Karibu kwenye Chungu Chetu. Hii leo tuko katika maeneo ya Ziwa Turkana. Kaunti ya Turkana inafahamika kuwa na wenyeji ambao ni wafugaji na vile vile wavuvi katika ziwa la Turkana. Chungu Chetu ni kipindi kinachokujia kila wiki kukujuza wewe mtazamaji kuhusu vyakula mbalimbali vya kiasili na vile vile vyakula ambavyo wewe hujawahi kuvisikia wala kuviona. Na hii leo tunaangazia chakula kimoja. Jua linapochomoza kila asubuhi viungani mwa mji wa Lodwar katika kaunti ya Turkana nchini Kenya, huwa wakati muhimu katika vichinjio vya eneo hili. Lakini hapa umtarajiaye siye. Huyu si ng'ombe, mbuzi wala kondoo. Punda ndiye mfugwa pekee anayechinjwa kwenye kichinjio hiki. Kwa siku wenyeji hao huchinja punda mmoja.
Hiyo punda tunafukanga, uli tunanunua, alafu ndio tunachinja.
Ngozi huchunwa jinsi wanavyofanyiwa wanyama wengine, na baada ya hapo ndipo wataalamu wa kugawa nyama kwa vipande huingia uwanjani wazima wazima, na kila sehemu inakatwakatwa kwa utaratibu fulani. Sehemu za miguu nazo zinachunwa ngozi na kutundikwa kwenye mti. Sehemu moja baada nyingine inaletwa mtini tayari kwa mauzo. Lakini kando ya mti huu ni meza ambayo tumefahamu kuwa ndio duka la kuuza nyama hapa. Kadri muda unavyozidi kusonga ndivyo wenyeji wanavyotiririka uwanjani kununua minofu ya punda. Kilo moja kwa shilingi 400 ni kama ilivyo kilo moja ya nyama ya mbuzi au ng'ombe katika sehemu hizi. Hata hivyo, hapa nyama imepimwa katika viwango vidogo ili kuwawezesha walio na hamu kununua ingawa wana pesa chache.
Asubuhi tunachinja, alafu tunatoa ngozi, alafu njo sasa njo tuanze sasa kuuza maini kwanza kabla hata hiyo nyama ingine. Alafu kuna wenye wanachukuanga nyama wanapeleka kutembea nayo kijiji.
Ni ya mtu kujikuna unapofika mkono wake.
Tunauza yote tu. Matumbo nayo tunauza na 100. Alafu ile ingine hiyo tunauza na 300 kwa kilo.
Huku upimaji na uuzaji wa minofu ukijiri katika eneo la kichinjio, wateja wengine wanasubiri kilichowaleta hapa. Kila kitu hapa kina mnunuzi na mlaji wake. Matumbo yanatolewa na kusafishwa.
So hii mmenunua pesa ngapi kama sasa hii?
Hii tunakata kwa 50.
Asiyekuwa na subra na na hamu thabiti hula maini, ilmuradi awe tu na senti mkononi. Kila kitu huwa barabara kwa muda mfupi, tena pasi kupepesa jicho.
Ani ba kata jir bangithia apa ba
Sehemu nyingine kama fizi za meno nazo hupata walaji wa papo hapo. Muda si muda, inayosalia hapa ni ngozi tu. Jiko nalo linawashwa moto wa kutosha, huku matumbo, kwato zake, kichwa kilichosafishwa na kuvunjwa, nyama ambazo si rasmi kama vile figo pia zatumbukizwa ndani ya sufuria. Haya ni mapishi ya aina yake kabisa. Wenyeji wanasema ni ya supu inayopendwa na watu wengi wa hapa, huku chumvi na maji tu vikiongezwa.
Jamaa akaenda wapi?
Upande mwingine, wateja waliofika kununua wanajitayarisha kwenda kuuza, walio karibu wakiendelea kumiminika. Nyama ya punda wanasema ni kama dhahabu kwao. Kwani ukistaajabu ya Waturkana kula nyama ya punda peupe, utagundua kuwa hapa haitwi nyama ya punda, kwani sio wote katika jamii hii wanakula punda.
Ndio sababu hata wanaouza nyama ya punda wametafuta mbinu mpya za kuitaja ili wateja wao wasijihisi na aibu ya kununua nyama ya punda inaonekana kama nyama ambayo ni geni nchini Kenya. Mwenye punda humleta na kuwauzia wachinjaji. Punda mmoja ni shilingi 5,000 hadi 10,000. Punda ni ghali kuliko mbuzi anayeuzwa kwa kati ya shilingi 3,000 hadi shilingi 5,000.
Huyu mtu akinunua punda kama shilingi 10,000 anapata kitu kama 3,000, alafu 1,000 inalipa wale wenye wanasaidia yeye. Unaona? So vile kuliko kukaa hivyo, so wanaanza hiyo kazi kufanya kwa sababu au kwa wenye walikuanga wa kwanza kabla hata sisi hatujakuwa wakubwa wameenda kitambo, so wakaanza kukuja sasa kuanzisha hii kazi. Yeah. Na wanaenda huko kwa market, saa zingine wanaenda kwa market town, wananunua, wanakuja wanachinja. Na alafu kila mtu kutoka mahali pengine, hata watu wengine wa magari wanakujanga hapa, wananunua nyama. Kila mtu tu.
Kichinjio hiki kikiwa na utaratibu wake. Hapa mwenye punda hupata faida zaidi, na ile faida ya kuwauzia wauzaji ambao baada ya siku humletea kilicho chake.
Na pia huwa pia tunauza haswa kama wachuuzi hao wanakuja, hatuna kitu kingine kwa boma ambayo tunatumia, tunaweza kuuza, tunauzia hao wachuuzi waende wapelekee watu kama haswa pali wako hapa saa hii, wanakuja wananunua, tunapata kitu ya kununulia nini chakula, au wanakuja wanauza hapa. Na sio wote ndio wanakula nyama ya punda, kuna wale ambao hawakuli na kuna wale wanakula.
Wauzaji wengine hufika kuchukua mabaki ya hela chache tu ili kupata cha kuwastiri.
Hepong, hepong edawa. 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 Edawa.
Hii 300.
Anatumia kisu maalum ambacho huwa kama bangili yake. Ni kisu cha kiasili cha Waturkana. Nami sikutaka niachwe nyuma katika kuiuza nyama hiyo. Nilijulishwa kuwa kuwapata wateja hao sio kibarua kigumu, na hela nazo ningezipata nyingi. Nikaamua kuandamana na mzee huyu. Hapa anafahamika kama Hepong, kama wimbo anaoimba kazini.
Edawa. Hepong. Edawa.
Era.
Edawa.
Hello.
Hepong. Sema hepong.
Opo.
Hepong.
Opo.
Hakula punda ujisikia tamu ndani ya roho.
Ana tajriba ya miaka mingi ya uuzaji rejareja wa nyama ya punda.
Hao watu wanachinja kila siku, la mimi sikuji kila siku. Mimi zangine watu wanaweza chukua chukua madeni, sio nilisikia pale akiombana madeni. Mimi nikaonelea nyama ni kidogo, ni kidogo.
Kidogo.
Sasa niwacha tu nikue kama jaribu jaribu kidogo, alafu ili kesho nirudie huko.
Na huko kijiji watu wananunua punda, ni watu wanapenda sana hiyo nyama ama inanunuliwa vipi?
Unanunua tu ukitegemea. Unajua kuna watu wengi tumeingia hapa, unasikia wengine hakuna pesa, wengine ndio nyinyi mmesaidia pale. Sasa tukifika hapa mtu 50 tu ndio amenunua. Halafu sasa na ile 100 ile yenu ile mlipatia ile mwanamke, na ile mzee tena akanunua ya 100 ni 250.
250.
Ni na
Hata hujaingiza pesa yako bado.
Bado bado mbali. Bado 250.
Kutoka kijiji kimoja hadi kingine, wakazi wanaoisikia nyimbo hii kwa mbali wanajitokeza kutaka kununua nyama. Ni wimbo unaoashiria kuwa nyama ya punda imewasili, na kama wanavyosifia wakazi ni dawa, hivyo basi muhimu kuliwa.
Haya. Mia.
Mizani ya vipimo ni macho tu, anatazama tu kisha anaelewa ni ipi inatosha ya kilo 1, ya nusu au robo kwa mteja. Kama kawaida, majibizano huzuka hadi akubaliane na mteja wake katika hali ya kupiga bei. Alafu safari ya kutafuta mteja mwingine inaendelea ili tupate hela zaidi. Ama kweli hii ni biashara.
Hepong.
Hepong.
Kula nyama ya punda ndio ujisikie tamu yake ndani ya roho. Ni kitu kizuri sana, unasafisha mwili wako.
Mtazamaji, huo ndio utaratibu wa kuuza nyama ya punda katika vijiji hivi vya Turkana. Kwa sasa tunaenda kupumzika, tunarudi na mengi zaidi kuhusu nyama ya punda katika maeneo ya Turkana. Usibanduke.